Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye Dimba na Ekeko Radio Madimba uwanjani, na mimi Ekai Sami.
Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni.
Shukran sana mwanahabari wetu kutoka chumba chetu cha habari Kasim Sandui. Moja kwa moja tunaipiga mpira uwanjani. Mimi wako kocheza Ekai Sami. Kiungo Nemanja Matic ambaye kuna miaka 31 amerefusha kandarasi yake kambini mwa Manchester United hadi Juni mwaka 2023. Nyota huyo mzao Serbia alisajiliwa kutoka Chelsea mnamo mwaka 2017 na mkataba wake wa awali uwanjani Old Trafford ulitarajiwa kutamatika rasmi mnamo Juni mwaka 2021. Vile vile Matic alisema kwamba anahisi kwamba bado ana malengo mengi ambayo ana uwezo wa kuyafikia kitaaluma. Aliongezea akisema kwamba kufaulisha mipango yoyote hiyo yatatimizika akivalia jezi la Manchester United na hivyo kutampa fahari tele. Kwingineko ni kwamba kocha Ole Gunnar Solskjaer amesema kwamba amefurahishwa sana na hatua ya Matic katika kutia saini, kusisitiza kwamba tajriba, utaaluma na uongozi wa kiungo huyo utachangia pakubwa kuimarisha makali ya kundi la wanasoka wa kichipukizi. Kufikia sasa Matic amewajibishwa na Manchester United katika jumla ya michuano 27 msimu huu. Chini ya Solskjaer, Manchester United hawajapoteza mechi yoyote kati ya 16 zilizopita katika mapambano yote tangu Januari mwaka 2020. Matic amerefusha kwa mkataba wake uwanjani Old Trafford baada ya kiungo Scott McTominay kutia saini kandarasi mpya hadi Juni mwaka 2025. Kurefushwa kwa kandarasi ya McTominay mwenye umri wa miaka 23 ni zao la kuimarika kwa kiungo cha makali yake tangu awajibishwe kwa mara ya kwanza na kocha wa zamani Jose Mourinho dhidi ya Arsenal mnamo Mei mwaka 2017. Chipukizi huyo alianza kupokezwa malezi ya soka akiwa katika akademia ya Manchester United, kwa sasa anajivunia kuchezeshwa na waajiri wake katika jumla ya michuano 75 ambapo amefunga mabao 6 katika ligi kuu ya Uingereza yani EPL. Klabu ya AFC Leopards inafanya mazungumzo ya kuwasajili wachezaji Duncan Otieno na beki wa zamani wa klabu ya Gor Mahia Aaron Shakava. Kwa mujibu wa jarida Daily Nation, wasimamizi wa klabu ya AFC wameanza mazungumzo wa kuwanasa wachezaji hao wawili mashuhuri. Nahodha wa zamani wa timu hiyo Duncan Otieno pamoja na Aaron Shakava kwa sasa wapo katika timu ya Nkana nchini Zambia tayari. Kwenye habari zingine za dimba ni kwamba matumaini ya Arsenal kumaliza miongoni mwa nne bora kwenye ligi ya Premier League England imepata pigo baada ya kutoka sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Leicester City jana usiku. Wakicheza katika uwanja wa nyumbani wa Fly Emirates, Arsenal walichukua uongozi wa kwanza mapema katika dakika 21 kipindi cha kwanza kupitia mchezaji Pierre-Emerick Aubameyang. Kwa upande wao Leicester City, Jamie Vardy aliwasawazisha katika dakika ya 88 kipindi cha lala salama. Arsenal ilimaliza mchezo na wachezaji 10 uwanjani baada ya Edward Nketiah kulishwa kadi nyekundu. Kwenye mechi nyingine, Chelsea iliwakuruza Crystal Palace magoli 3-2. Wachezaji kama Olivier Giroud, Christian Pulisic, Tammy Abraham walifunga Chelsea magoli moja kila mmoja, huku Wilfried Zaha na Christian Benteke akiwafungia Palace mabao ya kuokolea. Watford ilitoka nyuma ya kuipepeta Norwich City mabao 2-1 na kuiweka ai matumaini ya kukwepa soka la kushushwa daraja. Danny Welbeck aliwafungia Watford bao hilo muhimu. Ndipo natamatisha habari za Ekeko Radio uwanjani. Mimi wako Coaches Ekai Sami, moja kwa moja kwako Kasim Sandui.
Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na huo umekuwa Dimba Uwanjani. Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday ndani ya Ekeokon FM. Dimba Spoti ni sisi.